Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kitu imeleta corruption hapa Kenya ni mambo ya chama. Kwanza sisi kama jamii ya Wajaluo, hata Raila akisimama hivi asema vijana haya, angiso ukama. Tibim atitialala. Raila anatoa mtu kwa baa anatuletea tumpigie kura. Raila anatoa mtu kwa jawa tumpigie kura. Raila anatoa Jayua Rimba tumpigie kura. Bwana raundi hii. Raundi sisi tupigie mtu kura kama hujafanya maendeleo. Mvuvi. Bwana ukiangalia mtu kama nani? Ukweli tu wa Mungu. Ukiangalia mtu kama gavana wa Siaya, ule mtu afaa kuwe gavana. Ule mtu anafaa kuwe tu afanye ile kazi ya kusangwenya mambo ya kura kama Raila ameshindwa. Hiyo ndio anakuanga sawa. Lakini gavana nimemlemea. Juzi anajifanya ni mgonjwa, kumbe kazi imemshinda. Ukiangalia in Siaya County, ndiko very poor in Kenya. Hata roundabout inatoshana tu vile nimesimama hapa. Roundabout hakuna. Na mdomo ni ha kizungu. Hata unapata na dance hadi chini hivi. Bwana ingekuwa watu wanakula kudance na kuambia in Kenya, si ingekuwa rich kushinda Kenya nini zote. Siendi hakuna maendeleo, unatembea unaangalia mzungu hivi hakuna. Na ukiangalia kila mmoja akipiga mdomo hapa, hata sisi tumesalamia president. Si hakuwa hata hakuna. Ni forest. Raila anatoka huko, Umoja anatoka huko, Kiele nywele zote anatoka huko. Si nini wichomokonge. Sijui nisemenya wichomoko. Bwana, mimi nataka niwaambie wenye usiku wa manane.
Kwanza Raila ni Mluya.
Unajua Raila tukuja hapa akatuambia yeye ni mjukuu na Bongo Mumia. Yeye ametoka Western. Na mimi siogopangi kuambia mtu. Huyu Raila amefanya Luo Nyanza hatuna maendeleo. Unapata anatuletea watu Masangweni. Sasa hiyo pia ndiye ako kwa stima.
Raila si Mjaluo, Raila ni Mluya.
Mimi hata sina stima.
Mluya Sangwenya.
Stima inapotea potea kutoka ingie. Sijui anaibanga stima naenda nayo wapi. Sasa wewe unasema watu wa Siaya wako na stima. Utaweka kwa mahindi una nyumba. Ati watu wa Siaya wao maendeleo wako nayo, ameenda kuishi kwa bunge la Nairobi, akienda nyumbani anaenda kulala kwa V8. Ati hiyo ndio maendeleo kwa Siaya. Utakula V8. Sasa siku amekufa, anatolewa kwa sanduku na chapo viboko, kichwa inaangalia kiangalia Nairobi, yeye kichwa, miguu zinaangalia zikienda Siaya. Kumbe anafikiria anarudi kwake kwa ploti, kumbe anaenda Siaya. Anastukia akifika kwa boma, anajaribu kutoka juu ya nini, mtu wa Siaya amekataa. Mimi nataka niambie watu wa Siaya. Najua nyinyi ndio mnaimba 10 bila break kwa sababu baba yenu ako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie 2027.
Huyo Mluya huyo Sangwenya.
Huyo baba yenu, huyo mlio wenyu, mnaenda naye Sugoi. Mnaenda kukaa Sugoi round hii. Mimi nataka niwaambie Raila, Ruto, round mtajua Wajaluo wamekasirika na nyinyi.
Kumbe Raila anakuwa Mluya.
Na mimi nataka niwaambie, usiende State House unasema Ruto 10 bila break. Hata ile pikipiki ukipatiwa, hii pikipiki imepatiwa watu 10, utafaidika na nini? Pikipiki ingekuwa Ruto wewe ni mwanaume, kuja hapa Jacaranda uweke pikipiki lori mbili ama 10. Ukaweka kila mtu pikipiki, tutakutambua ni mwanaume kwa makende mbili. Lakini saa hii bwana, mimi siwezi ogopa kuambia watu. William Samoei Ruto ni mtu ameona ana namba sasa, anadanganya wale watu magoons hawapatie pikipiki ndio ampigie kura.
UPR, anapenda UPR.
Sasa guna anakuanga na pikipiki. So, siku ya kura anasema nakuambia buda, Ruto ashaingia.
President wa UPR.
Tushamochoka na hiyo kitu. Na kumbe ashamaliza kupiga kura. Sasa wakati watakuwa wamemochoka na hiyo kura, tutapiga kura saa 11 tumemaliza na Ruto anaenda kukaa na Rachel.
Kwanza wale waliandika ID kubwa.
Mimi nataka niwaambie, mimi mwenye niko naye kwa vita hii Kenya ni William Samoei Ruto. Na kuambia ningekuwa niko na uwezo pale naweza peleka William Samoei Ruto. Leo ningeenda hapo State House nimsafirishe aende akae na Rachel nyumbani. Huyu mtu ametuzoea, saa hii anatudanganya anataka kulipa watu wenye waliumia kwa maandamano. Na mimi namwambia tunataka pesa yako ndio tukupigie kura.
Nilisikia jamaa mwingine ati kanisa alisema watu ati anajenga.
Nataka niambie Wakenya, kuleni hiyo pesa na ushuru yenu. Nikifika 2027, huyo jamaa msafirishe na hizo pikipiki zake ndio zitakoza ziko mbele na hizo gari zikimpeleka Sugoi. Na Raila pia anafuata akienda kukaa na Ida nyumbani. Saa hii tunataka babu achana na kiti ya gavana Nairobi. Ng'ang'anie kingpin uchukue. Huyu mzee amechoka. Mzee tukiangalia sasa hivi anatembea ni mtu mwenye haja. Naona tu anamwambia pita huko anapita hata hivi.
Analazimishwa.
Huyu mtu bado mnamfuata.
Analazimishwa.
Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, chanukeni. Mtalelewa na baba yatima kama venye walio wenye walilelewa na baba yatima. Mnafuata mtu mwenye ameisha. Wewe unaweza kaje na mwanamke makaa 10 years hajaizalisha, unang'ang'ana kupiga shot kila siku, unapiga shot yenye hakuna. Huyo mwanamke hawezi zaa. Ni kama Raila, unakaa na mwanamke mwenye hawezi zaa. Bwana, tumechoka na huyu mzee. Ameleta demokrasi tumekubali. Ameleta sijui maandamano tumekubali. Ameleta handshake tumekubali. Sasa ni wakati yake pia atafanyia handshake kwa mlango yake huko Bondo. Tumechoka na wewe. Bwana, mimi sikuli kwa Raila. Mimi nafanya kazi yangu, napika ngumu yangu. Mimi nataka niwaambie, raundi tuchagueni viongozi wenye wanasaidia vijana. Sisi tusichague Sangwenya. Hao watu wametuzoea.
Bwana, mimi raundi siendi maandamano. Na Raila ukisimama utakuwa namba 7. Wewe utakuwa namba 7, utaibika. Hadi mtoto mdogo atakupita hadi utaibika. Usijaribu kusimama penye unadanganya na mtu usimame. Asanteni.